KTB inalenga kuwavutia wawekezaji wa kimataifa ili kupanua soko la wageni kutoka mataifa ya nje. Mwenyekiti wa bodi hiyo Francis Gichaba amesema kutokana na hatua hiyo, idadi ya watalii wanaozuru pwani itaongezeka kutoka zaidi ya asilimia 50 ikilinganishwa na nchi zingine zilizonawiri katika sekta ya utalii. Akizungumza katika kongamano la uwekezaji wa utalii katika eneo la Diani, kaunti ya Kwale, Gichaba amesisitiza umuhimu wa uwekezaji kuboresha maeneo ya hoteli pamoja na vivutio vingine vya kitalii. Kwa upande wao, washikadau wa utalii wamesema kuwa uboreshaji wa maeneo hayo na ongezeko la safari za ndege ya moja kwa moja utainua viwango vya sekta hiyo katika eneo la pwani.
Standardizing the data and putting it in.
Lazima tuangalie vile ambavyo tutahudumia hao wageni, vile ambavyo tutatengeneza utalii katika sehemu hii ya pwani iwe ni ya kimataifa, ili tuweze kukimbizana na wale wenzetu kutoka Zanzibar, kutoka Mauritius, kutoka Seychelles ambao wako na hoteli kubwa, ambao wako na mandege ambao yanaanguka pale, yanaleta wageni, nasi pia tufike hicho kiwango.
I also want to encourage the investors in those empty plots so that they are able to come together. We map them with the prospective investors. Once you do that, in terms of the standards uptake, we are going to make sure that the standards are high. And that's we are going to do that through the accreditation, the results that you have made. And the accreditation was in preparation to the national classification exercise.
Accessibility is key. If you look at Zanzibar, whether we look at Egypt, whether we look at Mauritius, all these destinations are thriving with tourism, all right? And what is it that makes them unique or special over us? Nothing. If at all, Kenya Coast has a much more premium product, has a much more premium experience. But one of the biggest challenges that we have really faced is the accessibility of direct flights. Okay, that is one of the biggest things.
Mtazamaji.